News TV, jicho la tatu.
Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hapo jana kulikuwa na kuanzia jana kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinazagaa mitandaoni na kwa vyombo vya habari kuwa kuna hii mbolea yenye inauzwa kwa sasa Kenya hapa kwa shilingi 3,500. Hiyo mbolea ni ya serikali ya Russia imeweza kupatia serikali ya Kenya for free hiyo mbolea, lakini ikifika hapa Kenya hiyo mbolea inauzwa kwa shilingi 3,500. So kulikuwa na hizo habari zimekuwa zikizagaa mitandaoni, na penye kuna moshi bila shaka kuna moto. Na hata tuliona naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuzindua hiyo mbolea na kuweza kuizindua na ikawa tayari kwa mkulima kununua na kuitumia kwa mavuno yake. Na tuliona wakati Rigathi Gachagua alikuwa akizindua hiyo mbolea, bila shaka waziri ambaye anaondoka Peter Munya hakuweza kuhudhuria hiyo kikao na hiyo uzinduzi. So ikawa inaibua maswali, mbona Peter Munya ambapo ni waziri wa kilimo anayeondoka, mbona hakuweza kuhudhuria hiyo mkutano na hiyo uzinduzi. So baada ya hapo hiyo habari wakati zilizagaa, ukiangalia kwa mtandao wa embassy ya Russia wameweza kukana hayo madai kuwa hiyo mbolea ilikuwa ya bure walipatia Kenya, lakini Kenya wamefika wanauza. Aya, na sasa ukijaribu kuangalia kwa Citizen Digital, Citizen Digital waliweza kuchapisha haya maandishi, ambapo hii ni Citizen Digital ambapo waliweza kusema ati Orochim, Russian manufacturer of mineral and potassium fertilizer, has announced plan to offer free distribution of its fertilizer in Africa. Dmitry Konyev, the chief executive of Orochim, revealed the plan on Monday, citing the continent to severe food shortage. Alafu ikaendelea kusema hivi na mquote, "The situation in the world today is really bad. Africa has starved and will continue to starve. Unfortunately, we as company even decided to supply fertilizer to Africa for free just because we are part of global chain when you need to produce food." Hiyo ni Konchev was quoted by RT. The first shipment of 25,000 tons of humanitarian aid may be delivered to the Republic of Togo, according to Russia. So ukijaribu kuangalia hapa ni huyu chief executive wa hii kampuni inaitwa Orochim aliweza kufanya nini? Aliweza kudokeza kuwa mbolea kutokana na uhaba wa chakula dunia mzima, especially Africa, watakuwa wakigawa mbolea free hapa Afrika. Na hii ni habari ambazo zimetoka Jumatatu, na 25,000 tons ya mbolea itakuwa ikiwasili nchi ya Togo. Na hata hivyo pia Tuko ikaweza kusema Russian fertilizer offer for free to Africa. So ukijaribu kuangalia hizi ni habari ambazo zimeweza kutolewa na Citizen Digital. So tunataka tuangalie, je, hii mbolea inakuja Kenya for free kutoka Russia, lakini ikifika Kenya hapa serikali ya Kenya inauza kwa bei ya shilingi 3,000. Na kuna jambo ambalo mimi nataka na wengi wamekuwa wakijiuliza, ilikuwaje tu coincident kuwa Russia wana ama coincident kuwa Orochim wanatoa mbolea Africa for free kutoka Russia, na the same time government ya Kenya inaenda kutoa mbolea Russia. Imekuwaje tu hapo coincident? So hilo ni swali ambalo inafaa government ya Kenya ifanye ijitokeze ijibu. Swali lingine linajitokeza hapo wazi, hii ruzuku Mbona tu serikali ya Kenya wakati William Ruto aliweza kuapishwa kama rais wa tano wa nchi ya Kenya, akakuwa mwepesi wa kuenda tu kutoa ruzuku ya bilioni 3.5, akatoa ruzuku ya bilioni 3.5 kwa kuangazia mambo ya mbolea, lakini akapuuzilia mbali na hata baada hapo akaweza kuondoa ruzuku kwa mambo ya unga na mambo ya mafuta. Mbona tu ni kwa mbolea? Mbona tu alitoa ruzuku kwa mbolea lakini sio kwa bidhaa ya kama mafuta na unga? Na hiyo tu ni immediately alipoapishwa tu hivi akaongea hiyo, akatoa ruzuku kwa mambo ya mbolea. Kuna mchezo gani inaendelea hapo yenye angeweza kuangalia? Kwa sababu ukiangalia hata wakulima wenyewe wameweza kukataa hii mbolea. Wamesema walihitaji mbolea miezi michache iliyopita pale nyuma, lakini kwa sasa haiwezi kuwasaidia kwa sababu maeneo mengi kwa sasa wanatarajia kufanya mavuno yao ya mavuno. So walihitaji hapo nyuma, lakini imekuwaje tu saizi wanawaletea mbolea kwa sasa hivi? Mbona hii bilioni 3.5 haikuweza kutolewa ruzuku kwa unga ama mafuta, imetolewa tu kwa mbolea? Kuna mchezo gani inaendelea hapo? Na ukiangalia Orokim, hiyo kampuni ya Orokim ya Russia ambayo inaunda mbolea, ndio imekuwaje tu coincident pia hao wanatoa msaada kwa mbolea bure kwa nchi za Afrika. Itaweza kuwa nchi ya Kenya ni mmojawapo ya hizo nchi zenye zinatolewa hiyo mbolea bure, lakini Kenya wamekimbia kuchukua hiyo mbolea bure, lakini huku wanasema ni wanauzia wakulima. Na ndio sababu unaona kulikuwa na hii, na hata niliweza kufanya uchambuzi hapa kuhusiana na uchambuzi wa kina kuhusiana na hii mbolea Morocco, ambapo 2018 mbolea ilitolewa Morocco na hiyo mbolea ilifika Kenya. Hiyo mbolea ilikuwa imefikia vigezo vya mbolea bora kupatia mkulima aweze kupandia mimea zake, na hiyo mbolea ilikuja kutokana na cartels ambao wako kwa hii serikali na pale KEBS waliweza kupenyeza hii mbolea ikaweza kufikia mkulima, na bila shaka mkulima aliponunua ilikuja ikatoa mazao mabaya zaidi. Yet vipimo ilifanyika vipimo tatu ikaonyesha kuwa hii mbolea haistahili mkulima atumie. Na ndio umeona pia nani akijikanganya hapa juzi akihojiwa na KTN, naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kujichanganya zaidi, na nilifanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hiyo, na hiyo link nitakuwa nikiweka hapo kwa comment section. Wale ambao hawakuweza kuona wataweza kuona hiyo uchambuzi wa kina. So ukijaribu kuangalia hapa penye kuna moshi bila shaka kuna moto, na maybe kuna ukweli fulani ambao utakuja kujitokeza kwa hii mbolea ya Russia, kwa sababu Rais William Ruto alikuwa mwepesi sana kukimbia na kutoa ruzuku kwa hiyo mbolea, na ni alipotoa hivi akatoa ruzuku kwa mambo ya mbolea. Mbona hiyo wakati wakulima walitaka hiyo mbolea hiyo hapo nyuma, na ndio maana wamekana hiyo mbolea wataki, walitaka hapo nyuma. Na kwa sasa ukijaribu kuangalia masuala yenye ambayo iko kwa mwananchi wa kawaida kwa sasa ni kuhusu mbolea, ni kuhusu mafuta na kuhusu unga. Hii ndio mambo ingefaa serikali waangazie. Na ndio unaona badala yake wale wandani wa UDA na Kenya Kwanza wameanza kuacha the real issues. Wameanza kusema Uhuru Kenyatta aliacha tu bilioni 3 kwa treasury, milioni 93 million peke yake ndiye aliacha kwa 93 million peke yake ndiye aliacha kwa treasury. Sasa unakaa hivi unajiuliza hii bilioni 3.5 yenye wametoa ruzuku kwa mbolea imetoka wapi? Yenye wali 200 million yenye wali ya uapisho walitoa wapi? Yenye William Ruto amesafiri akaenda naye US na UK, hiyo pesa imetoka wapi? Unaangalia sasa hivi wameambia wale CS na PS wa ile serikali ya mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sasa wamezuiliwa waweze kufanya malipo ya zaidi ya milioni 50. So unaona kwa hii period hawezi toa milioni 50 kufanya malipo, kumaanisha hizi mamilioni ziko kwa treasury. So ukijaribu kuangalia hii serikali ya Uhuru Kenyatta, ya William Ruto imekuwa yenye kujaribu kuambia Wakenya sasa, hapana, mtupe muda bado, mtusubiri bado, mtupe miezi mingine 3. Kwa sababu zile ahadi zenye waliahidi wananchi huko hivyo wamepata kuwa itakuwa vigumu kutimiza kwa sasa ama hata kuzitimiza. So ukijaribu kuangalia hii mambo ya mbolea, tusidanganyane. Baada ya hao kulipa hii pesa, baada ya watu kusettle, ukweli itakuja kubainika. Na ni kama tu vile nilivyosema, huenda hii ikakuwa scandal kubwa zaidi ya kwanza kutokea kwa hii serikali Ya UDA. Hii mbolea itakuja kuwa scandal kubwa zaidi, na ukweli itakuja tu kubainika jinsi muda unavyosonga, kwa sababu ukiangalia kama Russia itaweza kuwa imetoa hii mbolea for free to Kenya, lakini ikifika hapa serikali wanaweka 3,500 kwa mkulima. Wana maana gani hapa sasa? Kama haya madai yatakuja ya kuwa ukweli, kumbuka ni madai tu, kama yatakuja ya kuwa ndio ukweli, itakuja kuwaje? Na ndio maana cartels waliingiza hii mbolea ya kutoka Morocco hiyo 2018, wakaileta kupitia mlango wa nyuma. Na unajua William Ruto alisema vizuri, macartel tumwachie, atakuwa akipambana na macartel yeye mwenyewe, atapambana na cartels. Na ukiangalia kupambana na hao cartels, na hao cartels ndio walikuwa wakifund kampeni yake wakati alikuwa anataka kura, itakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu hao cartel ndio wanakuja wanaingiza hiyo mbolea yenye haijafikia viwango vya ukulima. Baadaye mavuno ikikuwa mbaya tena, hao cartel ndio watakuja tena wapewe fursa ya kuagiza mahindi tena wakuja bado wauze kwa bei ya juu. So unaona hao macartels ni wako ndani ya serikali, wanakandamiza serikali na kuwamaliza, sidhani kama itakuwa rahisi, kwa sababu hao macartels hao ndio walifund siasa za William Ruto ndio akaweza kupita. Na wakati William Ruto alipita, bila shaka ni wakati wa kufanya biashara na serikali. Na hata ukijaribu kuangalia kama hii kesi ya Arror na Kimwarer, juzi kesi imekuwa ikiendelea kotini, ilibidi hiyo kesi ikasitishwa kwa sababu mashahidi out of 40 witness mmoja peke yake ndiye alijitokeza, hao wengine wametishiwa, wame withdraw, wamevuruga ushahidi kabisa. So ukiangalia hii kesi ya Kimwarer na Arror yenye ilikuwa inahusisha Henry Rotich, former Treasury Cabinet, sasa hiyo kesi huenda inaenda kuisha, na William Ruto aliahidi macartel tumwachie. Sasa ukijaribu kuangalia na ukiangalia hata serikali wakati ya manifesto hakuweza kueleza kinagaubaga kuhusiana na kupambana na ufisadi kwa manifesto yao. So hapa inabidi serikali wakae makini kabisa kwa hii mambo ya mbolea. Sijui unaweza sema nini, lakini hayo ndio uchambuzi wangu. Kumbuka kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, please subscribe, like, comment, share na itakuwa ni vizuri zaidi. Kikubwa click your bell ndio tupasa tunapotupia makala mengine YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.